Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu ametupa wiki nyingine tena kwa ajili ya kuanza siku na Bwana. Naamini katika wiki iliyopita Mungu aliendelea kuwapigania na kuwalinda, na leo ni wiki nyingine ambayo ametupa. Pokea pongezi wewe ambaye umeacha usingizi na kila kitu ukafika kuanza siku na Bwana. Hakika hujapoteza bali unavuna baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ambalo nalifundisha wiki hii nimelipa kichwa kinachosema maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu. Ukisema maombi yenye majibu, kwa maneno mengine kuna maombi ambayo hayana majibu. Unaweza ukaomba lakini usipate majibu, ila unaweza ukaomba ukapokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na mwanadamu. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na mwanadamu. Au unaweza ukasema maombi ni njia ya kuelekeza mahitaji yetu kwa Mungu. Ni njia ya kuelekeza mahitaji yetu kwa Mungu. Soma kitabu cha Isaya ule mlango wa 43 ule mstari wa 26. Isaya 43:26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, unaongea na Mungu, unamkumbusha Mungu, unahojiana na Mungu, naye anasema upate kupewa haki yako. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuhitaji majibu unayohitaji, haki yako, ulinzi ni haki yako, unahitaji ulinzi, unaenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, Mungu anaachilia ulinzi kwako. Afya ni haki yako, unaenda mbele za Mungu unazungumza naye, anaachilia afya juu yako. Amani ni haki yako, unaenda mbele za Mungu unazungumza naye, anaachilia amani juu yako. Kwa hiyo kila unachokihitaji kutoka kwa Mungu kinapita katikati ya mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, ambayo ni njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunazungumza habari ya maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu. Isaya 1:18a. Kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza mstari ule wa 18a. Neno la Mungu linasema hivi: haya njooni tusemezane, asema Bwana. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Hakuna namna nyingine unaweza kupokea yale unayohitaji kupokea kwa Mungu bila kuongea na Mungu, na hakuna namna nyingine ya kuongea na Mungu ila kwa njia ya maombi. Mungu anaweza akaongea na wewe kwa njia tofauti. Mungu anaweza akaongea na mwanadamu kupitia ndoto. Mungu anaweza akaongea na mwanadamu kupitia maono, lakini mwanadamu anaongea na Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yeye ana njia tofauti tofauti za kuongea na mwanadamu, ila mwanadamu anaongea na Mungu kupitia maombi. Kwa hiyo unapoongea na Mungu kupitia maombi, unapata mahitaji yale unayohitaji. Anasema njoo tusemezane, eleza mambo yako, njoo tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka tuende mbele zake, tuongee naye, tuzungumze naye, tupeleke haja zetu, tuweze kupata yale tunayohitaji kutoka kwa Mungu. Tunapozungumza habari ya maombi yenye majibu, kuna mambo ya muhimu sana unatakiwa uyafanye. Tunapozungumza habari ya maombi yenye majibu, yako mambo ya muhimu unatakiwa uyafanye ili kuruhusu maombi yako kupata majibu. Ili kuruhusu maombi yako kupata majibu, kuna mambo ya muhimu ambayo unatakiwa ufanye. Jambo la kwanza, uwe ni mtu wa kulisoma neno la Mungu. Uwe ni mtu wa kulisoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu ni njia mojawapo ya kukusaidia maombi yako kupata majibu. Kuna watu ambao wanapenda kuombewa, kwanza hata waombi wanapenda kuombewa, na wengine hata wakiomba wanaomba kwa mazoea, lakini hawasomi neno.
Hawana desturi wala tabia ya kujifunza neno la Mungu. Hawana desturi wala tabia ya kulitafakari neno la Mungu. Na neno la Mungu ni kiungo katika njia ya maombi na kuruhusu kupokea majibu. Haleluya. Kwa hiyo uwe mtu wa kulisoma neno la Mungu. Kitabu cha Ezekieli 12. Ezekieli 12 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi, Ezekieli 12:25 anasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, lile nitakalolinena litatimizwa, asema Mungu. Unapolisoma neno la Mungu, Mungu anasema na wewe kupitia neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapolisoma lile neno linaingia ndani yako moja kwa moja na kuchukua yale ambayo Mungu anasema na wewe kupitia neno. Nimekuambia Mungu anaweza kusema na mwanadamu kupitia njia mbalimbali, ikiwemo maono, ndoto, neno na njia zingine. Lakini mwanadamu anaweza kuongea na Mungu kwa njia ya maombi. Sasa nikakwambia yako mambo muhimu sana ya kukusaidia kufanya maombi yenye majibu. Moja, kuwa mtu wa kulisoma neno. Kitabu cha Ezekieli anasema Mungu mwenyewe ya kwamba yale nitakayoyanena yatatimizwa. Anayanena wapi? Anaweza kayanena kupitia neno, kupitia maono, kupitia ndoto. Sasa tunazungumza habari ya neno. Mungu anasema na sisi kupitia neno. Kwa hiyo unaposoma neno kwa kusikiliza sauti ya Mungu kwenye neno, oh, Mungu anaenda kutimiza, maana anasema yale ninayonena na wewe nitayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa ni mtu wa kulisoma neno, ukiwa ni mtu wa kutafakari neno, ukiwa ni mtu wa kuliishi neno, basi Mungu atakuwa anasema na wewe kwa njia ya neno. Na Mungu anaposema na wewe kwa njia ya neno, moja kwa moja unapopeleka maombi yako mbele za Mungu kwa kutumia neno ambalo Mungu amesema na wewe, moja kwa moja unapokea majibu. Wakati mwingine tunashindwa kupokea majibu, tunashindwa kupata majibu ya maombi yetu kwa sababu hatufuati yale ambayo Mungu anatuwekea mbele yetu kama njia ya kupokea majibu yetu. Kwa tukizingatia yale ambayo Mungu analeta mbele yetu kama njia ya kupokea majibu yetu, hakika tutapokea majibu kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 55, Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu. Neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha Mungu, haijalishi limepita njia gani, pengine limepita kwenye neno unapolisoma na kutafakari, pengine limetoka kupitia mtumishi. Mungu amemtumia mtumishi wake kunena na wewe, ni sauti ya Mungu. Pengine amepitisha kwenye ndoto, kwenye maono, anasema lile neno halitamrudia bure, bali litatimiza yale aliyolituma. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kulisoma neno, unaposikiliza ile sauti ya Mungu kupitia neno, unapoingia kwenye maombi, hilo neno ulilolisoma, hiyo sauti uliyoisikia kwenye neno haitamrudia Mungu bure, itatimiza makusudi yake. Kwa maneno mengine, utapokea kile ulichokuwa unakihitaji na ulichokisikia kupitia neno ambalo umelisoma. Kwa mfano, ulikuwa unahitaji, pengine umeona kuna giza katika kazi yako, pengine umeona malango yako yamefungwa katika kazi yako, ukasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 60 ule mstari wa 11 na kuendelea. Neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi daima. Ile ni sauti. Kwa hiyo unasikiliza ile sauti iliyoko ndani ya lile neno kwamba malango yangu mimi yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, hayatafungwa. Kwa hiyo kwa sauti hii hakuna mchawi atakayefunga malango yako, hakuna yeyote anayeweza kuzuia biashara yako. Kwa nini? Mungu amesema kupitia neno lake, alafu ukaomba utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema hili neno halitarudi bure kwake, halitarudi bure, litatimiza yale ambayo yeye amelituma lije lifanye.
Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili ni neno. Kwa unapolisoma neno la Mungu kwa kusikiliza sauti iliyoko ndani ya hilo neno, lina nguvu sana ya kutenda mambo ya ajabu. Lina nguvu na limebeba majibu yako. Anasema hili neno li hai. Neno la Mungu li hai, lina uhai ndani yake. Na kama lina uhai ndani yake, linatenda mambo ya ajabu sana. Anasema lina nguvu, nguvu ya kutengua chochote ambacho wewe hukitaki katika maisha yako. Inapatikana kwenye neno. Na ndio maana nakwambia uwe mtu wa kulisoma neno la Mungu, uwe mtu wa kutumia neno kwenye maombi yako. Unapopata nafasi ya kuamka asubuhi, unapopata masomo haya ya ziada ambayo yako nje ya kalenda, ni faida mojawapo ya kukubadilisha wewe uwe tofauti na yule aliyelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uanze kutumia, kuchukua hatua ya kila ambacho wewe unakipata, ili wewe uwe wa tofauti, ili wewe uanze kuomba upokee, ili wewe uanze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema naliamka bure, nalimtumikia Mungu bure, nalifanya hivi bure. No, ukifuata namna ambavyo Mungu anataka, hakuna cha bure kwa Mungu hata siku moja. Mungu wetu amejaa nguvu za ajabu. Mungu wetu ana uwezo wa kuuisha chochote ambacho adui alikileta. Anasema ya kwamba neno lake lina nguvu, neno lake ni hai, neno lake linajua makusudi ya moyo, makusudi yaliyoko ndani ya moyo. Moyo unataka nini? Moyo unataka amani, neno linatambua. Moyo unataka furaha, neno linatambua. Moyo unataka afya, neno linatambua. Moyo unataka nini? Watoto wako wabarikiwe, watoto wako wafanikiwe, watoto wako wawe baraka kwako, neno linatambua. Kwa hiyo lisome neno, lisikilize neno, liishi neno, utamwona Mungu katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza habari ya maombi yenye majibu, na nikakwambia maombi yenye majibu kuna mambo ya muhimu sana ambayo unatakiwa uyafanye. Nikasema jambo la kwanza, uwe mtu wa kulisoma neno, na ndio tuko kwenye hiyo pointi moja. Jambo la kwanza, uwe mtu wa kulisoma neno, na ndipo tunaendelea. Soma na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Anasema sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote tutakalo, atatupa. Tunazungumza habari ya maombi yenye majibu, na Mungu anasema lolote utakaloliomba, kama neno lake limekaa ndani yako, atakupa. Kwa utakapoishi na kulisoma neno, alafu ukachukua lile neno, ukasikiliza sauti ya Mungu, ukapeleka maombi yako kwa Mungu, anasema atakupa lolote utakalo. Sio moja, sio ile jepesi, lolote utakalo omba, Mungu anasema nitakupa. Ukitaka gorofa omba, atakupa. Ukitaka vyeti omba, atakupa. Ukitaka watoto mapacha omba, atakupa. Ukitaka baraka ya namna yoyote omba, atakupa. Kwa nini? Amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu sio mwongo, anasema mimi sio mtu niseme uongo, wala sio mwanadamu nijute, neno langu ni kweli, naamini. Akisema amesema, akisema nitafanya atafanya. Ni wewe tu ufuate yale ambayo Mungu anataka uyafuate. Kitabu cha Yohana, Yohana 1:12. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ndipo Mungu akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninalitazama neno langu, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo Mungu anaangalia nini? Neno lake. Je, liko ndani yako? Ndiyo.
Amesema nini kupitia lile neno? Nitakuponya. Amesema nitakuponya. Pengine umesoma neno la Mungu kutoka Zaburi ya 107 mstari wa 19 na ule wa 20, anakozungumza habari ya kukuondoa katika maangamizo na kukuondolea ugonjwa, na we ni mgonjwa. Unalisoma lile neno kwa imani, unasikia sauti ya Mungu na unaamini kwamba unapokea, unapona. Haleluya. Watu wengi hawapokei kwa sababu hawajui kulitumia neno katika maombi yao. Kwa hiyo kama hujui kulitumia neno katika maombi, ni pale ambapo unaanza kuona Mungu hajibu. Lakini anasema yeye analitazama neno lake apate kutimiza. Kwa hiyo anaangalia neno lake linasema nini, na wewe umelitumia hilo neno unataka nini, anatimiza juu yako. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa ajili ya muda wetu tusimame tukaombe, tutaendelea.